Watazamaji wetu mahali popote mulipo, tunawakaribisha kwa matangazo yetu ya muda huu ambapo tunakuletea habari za uhakika zinazojiri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni The JoFa Media na mimi ni Molelwa Mseke Dide ninayewakaribisha na kuwatakieni nyote usikivu mwema. Ninachowaomba ni kutoa kila mmoja mchango wake kwa kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine, bila kusahau komenti yako ili usiwe mwenye kupitwa na habari zetu. Miongoni mwa yale tuliyoandalia leo ni kuwa huko mkoani Kivu ya Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan tarafani Fizi, kuliweza kusikika milio nyingi ya risasi usiku wa Ijumaa ya tarehe Oktoba 27 kuamkia Jumamosi ya tarehe Oktoba 28 ndani ya kambi ya wahamiaji wa ndani ya Malicha Pasimbi katika sekta ya Mutambala. Waliopiga risasi hawakujulikana hadi sasa, ila mabaki ya nyumba ndani ya kambi hizo ziliweza kuchoma moto, huku raia wengi wakiweza kukimbia sehemu zisizojulikana. Mwenzetu Gilbert Wasoki Rubenda anaripoti kutoka eneo hilo.
Kwa mara ya nne sasa, kambi ya kupokea wahamiaji wa ndani kutoka katika eneo za nyanja za juu pa Malicha imeunguzwa kwa moto. Hii ilikuwa kali sasa pale ambapo mida ya saa 7 usiku milio ya risasi imesikika huku nyumba nyingi zikichomwa. Raia wameamka wakiwa utupu, wengine wakielekea sehemu isiyojulikana hadi sasa, huku vitu vingi vyote vya samani vikiungulia ndani ya majumba haya yanayojengwa kwa majani katika kambi hiyo ya wakimbizi iliyoundwa yapata sasa miezi 6. Raia moja ambaye ni mnusura katika kambi hiyo ya wakimbizi wa ndani pa Malicha katika sekta ya Mutambala, grupementi ya Balala ya Kusini, amezungumza na The JoFa Media huku akitoa ripoti kwa wakuu viongozi hali ilivyowakumba.
Sie tuliingiliwa, ilikuwa ma iner tunaingiliwa musite ya Malicha na balifu benye hawajulikani banaingia mukambi na kuanza kupiga masasi na kuanza lunguza kambi. Isa niko naongea na wewe, batu hawajulikani wengine bako wapi, kama kuku wenye balijitupa mumai, kama kuku wengine balijitupa wapi hatujui. Batoto hivi sasa hawaonekani, banamuke wengine hatujui bako wapi, na batu hawaonekani, batu wanakimbia kila mtu mueneo yake yenye haijulikani, kama banaenda banaumia na batu wengine wanaumia, bitu vinalunguziwa manyumba na batu wenye bajulikani balitoka wapi musite hii ya Malicha, na mpaka hatujui kama bitakuwa isa juu, hatujui kama baisha enda au kama bayaenda juu batu hivi tuko asemea ni mupori, bitu vinaharibika, bitu vinalungula, watu wanahangaika.
Hata hivyo, upande mwingine, mashirika ya kiraia ambayo yanalalama kila kuchao kutokuwepo kwa makambi hayo wanasema kwamba si hali nzuri ikiwa raia watafunga mikono na kutegemea misaada kutoka mashirika ya kiutu wakiachana na kazi za mlimo. Ngoma Alimasi ni mkuu kiongozi wa shirika jipe la raia katika tarafa hili la Fizi, amezungumza nasi na kuonesha kwamba licha ya kupokea masikitiko ya kupigwa kwa risasi katika eneo linalopokea wakimbizi wa ndani, lakini pia si vizuri kwa watu kujiundia hali ya maisha isiyokuwa mazuri. Ngoma Alimasi amezungumza na The JoFa Media.
Nawaza na si ile message tuliipata ya kwamba kambi ya Malicha ilivamiwa na 1h du matin, walilunguza watu ambao hawajulikane, walilunguza na wakapiga masasi mingi. Tunaweza kumbuka juma iliyopita tuliongea, hii ilipeleka malalamiko kwetu kama si ba representant ya kwamba kambi hizo hazina maana ya kuwepo, paski wakati ambao tunao si mzuri, surtout sécurité haina mzuri, na aussi watu wanafaa wenye vya kupatisha territoire ya Fizi na jiji la Baraka aibu, husa ni province ya Sud Kivu yote mzima. Juu unatoka kwako we na bibi yako mnahamia mkambi, weye unaishi Baraka, unaishi Fizi Centre, Katanga, Sebele, unakubali uitiwe tu mkimbizi. Ile ni aibu. Na sisi kama vile ba representant ambao tunapata malalamiko ya raia, hatukatali misaada, lakini watu waanze kuandikiwa mumamingine. Ile njo lengo yenye sie juma jana tulipitisha information ku radio, kila mtu aambie mwingine juu zile kambi hazirespekte kuhusu usalama. Usalama haina mzuri kwanza, hali ya sécurité haiyakuwa mzuri. Province yetu Nord Kivu, Sud Kivu ziko mwamva ya balkanisation nini ya kutia makambi mesi, tunaambia watu le consequences tu. Na leo tunaingia wakati ya kulima, batu batoke makambi baanze kulima. Tunaona leo hii kigozi ya bunge kinapanda 1000 francs.
Bo tufanye tuseme kwanza muda miaka 2 3, Fizi itakuwa, Baraka itakuwa. Na wale ambao wanaweza kuwa na mawazo ya ile, mie kwetu raia hatuna ile mawazo. Tunapenda watu waanze kuandikiwa mumingini pa makambi yenye istahili kuitiwa kambi ya aibu.
Tuwakumbushe kwamba ni mara ya nne sasa kambi hiyo ya Malicha ambao hujulikana kama Bigaragara iunguzwe, huku mara tatu moto ulikuwa hujulikani ukotokea. Lakini kwa mara hii sasa ni watu waliokuwa na miliki silaha walifyatua risasi nyingi hewani kambini hapo na vivyo hivyo kuchoma moto. Gilbert Wasokilobenda ndiye mimi nikiripotia The JoFa Media.
Na habari kutoka Bukavu zasema kuwa hali ya mvutano ikifuatiwa na maandamano makubwa imeripotiwa katika soko la Beach Muhanzi katika manispaa ya Kadutu hii wikendi. Wauzaji wanapinga uteuzi wa kiongozi mpya katika soko hilo. Natasha Mingu Andrea toka Bukavu kwa maelezo zaidi.
Kwenye nafasi hiyo, shughuli zililemazwa, wauzaji walichoma matairi kuanza asubuhi na mapema kabla ya kutawanywa na polisi. Zaidi ya hayo, walikuwa na makopo mikononi mwao kukataa uamuzi ambao wao wanaona kwamba sio uamuzi wa kawaida. Katika soko hili, wauzaji hawa waliendesha maandamano na kususia shughuli za biashara. Kwa wengi wao, wateule wapya wamekataliwa hapo awali. Wauzaji pia wanashutumu mizozo ya kisiasa ambayo imeingia sokoni.
Wananchi sa vile mchuruzi wa msoko kwa Mwanzi, muturudishie prezida wetu Bamba Marume, tunamulilia sana sa vile wamama wachuruzi wa buchuruzi budogo budogo, ule ni
Tuibe tena. Anayua sécurité ya soko ni baba mwenye anayua kupatanisha watu. Kama muko na problème mulikorogana musoko, mukaingia pale atabaongoza na bapatanisha, munatoka nyebote munatosheka.
Kwa nalia mkutumika yake ya kutumika bien. Acha kwa president maana tutateseka shie sasa bachuruzi. Ndio maana mtusaidie, mtuachie Bamba papa. Ndio tu ya maana hii.
Ndio tunapenda. Sasa wale mnataka tupatia senjo tuvote, hatuwataki. Tunakatala. Abatuetia président na batu abachagule. Batu ndio wanajichagulia président. Na njo kama sha tuchagule président, msitutilie mwingine na tuchagule shi peke.
Muda mfupi kabla, kiongozi wa manispa ya Kadutu Jean-Pierre Mizinzi alikuwa amemsimamisha kazi mkurugenzi wa soko la Bichi Mwanzi Rigobert Bamba Marume, akimshutumu kuingiza siasa katika soko hilo. Katika madai yake, Rigobert Bamba alikataa madai hayo na kusema kwamba wanapenda tu kuchafua jina lake bure. Baadaye walionekana kusimikwa rasmi kamati nyipya ambayo itaonekana kusimamia soko hiyo kwa muda, naye kiongozi wa manispa ya Kadutu, ila kisha vurugu zilizoripotiwa majira ya asubuhi. Nikiripoti toka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mengu Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Tutokapo na habari za Kivu Kusini, tuzungumzie hali ya maandamano makubwa ya furaha yaliyoshuhudiwa jijini Beni siku ya Jumamosi ya tarehe Oktoba 28 mwaka huu wa 2023, ambayo yaliandaliwa na wafuasi wa Ensemble pour la République, chama chake mwanasiasa Moise Katumbi Chapwe. Maandamano ambayo yaliandaliwa kwa ajili ya kusindikiza wakilishi wao walioongozwa na mdiwani mkoani Kivu ya Kaskazini, Mheshimiwa Promese Matofali, mchaguliwa wa jiji la Butembo, ambao waliweza kwenda kugabizi gari la kuchukua wagonjwa, yaani ambulance kwa kimombo, aina ya Land Cruiser iliyonunuliwa na chairman huyo Moise Katumbi kwa maslahi ya hospitali kuu ya Beni. Gari mpya hiyo ambayo ilikuwa bado haijatembea hata kilomita moja ni gari la kifahari linayoeneza masharti yote ya kubeba mgonjwa katika hali yote alionayo. Gari hiyo ina vifaa vyote vya kuwahudumia wagonjwa, ina hewa ndani na mahitaji ya msingi kwa mgonjwa aliye mahututi, hata vile vile nafasi ya mhuduma wake ambaye ni daktari ipo. Furaha ilikuwa nyingi kwenye nyuso za viongozi wa mji kama vile viongozi wa hospitali, kwa sababu hiyo ilikuwa ni hitaji kubwa kwenye hospitali hiyo kuu ya Beni. Pia ilikuwa ni hitaji kwa wakaaji.
Ili kujua kwa nini Bwana Moise Katumbi kafanya kitendo kama hicho muda huu ambao unakaribia kampeni za uchaguzi, Mheshimiwa Promese Mwatofali ni mdiwani mkoani Kivu ya Kaskazini, pia mwakilishi wa chama anayehusika na propaganda za chama pia itikadi zake mkoani. Alikuwa na haya ya kutujibu.
Ndio maana tumekuwa obligé kubomola ili tujenge upya gisi President Moise alikuwa anapenda.
Tunaweza kusema ni watu wa hospitali waliotumia hizo vibaya pesa.
Hapana, haiko watu wa hospitali, kulikuwa watu wenye tulikuwa nao, na ile inaonesha ya kuwa walikuwa tu na njama mubaya, kwa sababu walikuwa wanapenda wafae vitu vyenye vitapatisha haya President Moise Katumbi.
Sasa unaweza ukasema nini wakati watu wanafikiria labda ni kwa ajili ya kampeni na wakati bado hujaenea? Unasema nini?
Hapana, President Moise Katumbi yeye aliweza jenga bloc opératoire, haikukuwa juu ya kampeni. Hapana, President Moise Katumbi amepana leo gari, tungali na siku ngapi ya kampanye? Ni kusema haiyakuwa kampanye. Sa kampanye itaanja, mbona mtakimbia? Mchunge, Ensemble pour la République iko préparé kufanya kampanye na mtaiona.
Labda ujumbe wa mwisho.
Ni kwamba tunaambia population ya kuwa sisi Ensemble pour la République, sisi ni chama ya upinzani yenye tuko na souci ya kutengeneza vitu. Ndiyo maana unaona ya kuwa tuna intervenir ndani ya makaa kama hizi ya santé, tuko na intervenir mu vitu kama mingi kujenga mabilalo. Ni kwamba President Moise kuna ile souci ya kutengeneza inchi na ndio iko na utiliser force yake kibinafsi. Ndio maana Ensemble pour la République iliweza weka wakandida fasi yote kuanzia présidence kufika mpaka kwa candidat ku niveau local. Tuko na wakandida kwa sababu tuko na vision ya kukia tengeneza hii nchi, kwa sababu mateso ya raia inapita mingi sana. Asante.
Lazima tukumbushe hapa kuwa gari la kuchukua wagonjwa au ambulance kwa kimombo iliyotolewa na Moise Katumbi Jumamosi hii kupitia wakilishi wake sio msaada wa kwanza kutolewa kwa hospitali kuu ya Beni, bali hata mnamo siku chache zilizopita mwanasiasa huyo ambaye ni mmoja miongoni mwa wale wanaowania kiti cha urais wa nchi kwenye uchaguzi unaotarajiwa kufanyika tarehe Disemba 20 kama inavyopangwa na Tume Huru ya Uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, CENI kwa ufupi, endapo hakutakuwa mabadiliko yoyote, aliweza kugharamia ujenzi pia wa jumba linalohusika na upasuaji wa wagonjwa, huku akilinunulia vifaa vyote vinavyofaa kwa kurahisisha upasuaji wa wagonjwa kwa hali iliyo bora na maridadi. Jengo hilo lilipewa jina la Bloc Operatoire Moise Katumbi Chapwe, alama ya kuonyesha kuwa mwanasiasa huyo anawakumbuka na kuwajali wakaaji wa Beni. Bila shaka ni umati mkubwa wa watu wakiwemo wafuasi wa chama cha Ensemble pour la République pamoja na wengine waliopenda kujionea wenyewe kitendo hicho kilichopongezwa na wengi. Walikuweko vile wakuu viongozi wa serikali mjini pamoja na viongozi kama vile madaktari wa hospitali kuu ya Beni na vile vile mtaa wa afya wa Beni. Tumalizie habari zetu leo tukirejelea kwa mara nyingine tena huko mkoani Kivu ya Kusini, ndani ya tarafa la Fizi, nafasi ambako tumeambiwa kwamba raia wa Kisanga au kisiwa cha Ubwari kuanzia Lubomo, Kiimino, Kivunji, Mikelenge na kwingineko wanapitia kipindi kigumu cha maisha kufuatia unyanyasaji toka jeshi la taifa la bataliani Fuma. Huko raia wanapigwa na kunyang'anywa vitu vyao. Wengi wameanza tayari kukimbia vijiji vyao. Ripoti ya Gilbert Wasoki Rubinda imeangazia zaidi.
Vuta ni kuvute kati ya raia na majeshi wa batalioni Fuma ambao ni majeshi kutoka katika jimbo jirani la Tanganyika wanaomudu katika eneo la Kisanga cha Ubwari sasa inaendelea kuwa kero. Habari zilizofikishwa kwenye TV yako online The JoFa Media zaonesha kwamba hadi sasa ni vigumu kujua ikiwa hao ndio wanajeshi wa serikali, kwani kazi ya wao kulinda raia pamoja na mipaka ya nchi inaonekana kuwashinda. Hawa wanabakilia katika hali za manyanyaso, kupiga raia pamoja na kuwatishia maisha, hali ambayo inapelekea raia wengi kuhama katika vijiji hivyo na kukimbilia katika vijiji vya milima inayoinukia ziwa Tanganyika kwa minajili ya kutafuta usalama wao pekee. Hali kadhalika Habari zingine zilizofikishwa kwa The JoFa Media zataja kwamba hasira kali inaendelea kupanda vijana hao wa batayoni Fuma pale ambapo kiongozi wao ameshikwa na kupelekwa nalo kundi la Bisha Kebisha Mbuke katika milima ya juu, na hivyo hasira imefikia kwa raia. Mmoja kati ya raia wa kijiji hicho cha Ona ambako kulitokea vurugu hiyo kali baada ya kiongozi wa jeshi la Fuma kupelekwa nao kundi la Bisha Kebisha Mbuke porini, anaonesha hali halisi ilivyokuwa alipokuwa akizungumza na TV yako online The JoFa Media, ila kwa kuhifadhi jina lake kwa ajili ya usalama wake.
Walikuja waongee nao ili wa namna gani wanaweza pata wale watu wao walipelekewa zamani. Wakafika pale wakaongea na komanda mwenye alikuwa pale ambulance na deseke wake, bakaanza ongea, wakaongea, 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 wakasikia, bakapewa, bakapana chupa, bakakunywa ile chupa. Apre kumaliza ile chupa, bakaambiana bwana, tusindikize. Mule mkubasindikiza, anatembea kiasi kama hata mita 500 hivi. Kufika kule mbele, wenzao wanabageuka, wanapiga masasi mbili, wanawaambia mko arete, tunaenda na mweye mpaka siku watu wetu wataonekana, ndio gisi na mweye mtarudia hapa. Na hiyo ndio situation yenye iko, lakini hivi kule ona kuna soda, kuko basoda bali bakiaka bali babeba kimino kwenye komande yabo me abakurudia na komande meka kia naambia wale watu wenye bali babeba kimino aseme kusikwe raia wa kukimbia, kusikwe raia wa kutoka. Raia mwenye atatoka atakamatiwa iko na mizigo kukichwa, bakimunyang'anya asiseme, lakini baria yote babakie chini, baikale chini na baikale mungini basitoke. Hiyo ndo situation ya leo, ya situation yenye iko hako na mpaka leo hivi baraia ba mingi banaume ndo ba mingi banabakia sa vile mikelenge me banamuke ba mingi mikelenge banatoka. Ona kuko watu ame hawakutoka zaidi, kwenye kulitoka watu zaidi ni mikelenge me. Hiyo ndo situation yenye ilikuya kubale me balipeleka wale basoda kwa komanda mwenye iko Kimino. Hiyo ndo hivyo, na hivi watu biko mwingine biko na circuler tu, hakuna problema hata moja, lakini wale babwana depuis balibeba wale babwana jana abakurudiaka na mpaka leo biko kule kwao kuvilima.
Tofauti na hayo, hali imeendelea kuchafuka mno pale ambapo askari jeshi au batalioni Fuma wanatafuta kisiki ni kweli kwa raia. Mapema asubuhi ya siku ya posho hii, vijana wengine wamepigwa mikongoto. Kiongozi wa eneo hilo la Lubilo amepigwa huku kijana mwingine ameachwa nusu kufa. Hata hivyo, Bwana Bakari Mulili Bamusa, mkuu kiongozi wa shirika la maendeleo la kukingia wavuvi pamoja na mazingira Amafi, Association Mazingira Fizi, amesema sio jambo mzuri na hilo haliwezi likafurahisha, kwani askari jeshi wanao jukumu la kulinda raia sasa wanakuwa kero kwa raia.
Tukio lilitokea ni asubuhi tu mapema, wavuvi wa kijiji jirani cha Kananga walipokuwa wameegeshea pale kwa kupumzika kidogo, majeshi walienda kuwalazimisha wawape mboga, swala ambalo haliko tena kulingana na hotuba za administrateur ambaye alifanya mzunguko ndani ya kisanga cha Ubwari. Basi wale watoto kwa hofu na vinginevyo wakaanza kuwapa mboga mpaka wakafikia mikeke 40, kitu ambacho hakijawahi kufanyika hicho. Ile mikeke 40 walipoipewa tena wakaanza kutoa nongonongo kwamba wanawapa sampu ndogo, na wakati ndio kiwango cha mikebuka yenyewe ilivuliwa. Pale pale kuna askari ambaye anaitwa Muksana Bor wa Fuma. Pale pale Lobilo akamchukua yule kijana miongoni mwa wavuvi na kuanza kumpiga. Lile swala likamkera President de Peshe, akawa ameteremka pale bwana Shabani Senge na kwenda kuuliza kwa nini hili swala limetendeka hivi. Basi walikuwa wanamtafuta sasa President de Peshe kwa sababu yeye amefuata ile hotuba ya administrateur. Sasa hilo swala likuishia hapo, wakamfuata nani, Kapita Hamisi Jumaine Maurice wa kijiji cha Lobilo, wakamswata risasi limoja, wakaenda kumvamia mtu asiyekuwa na hatia Bovike, kijana ni wa Kivunji, maana alikuwa anatoka kwa yeye President de Peshe, ndo walimpiga vibao vya silaha mpaka kumjeruhi vikali hadi aliingia hospitalini pale Lobilo. Swala kama hilo limetukera kama vile sisi viongozi wa wavuvi, hususan mimi wa kitengo cha Mafi. Nitajiuliza mwaka gani serikali ilishapana dokumenti ya bure kwa wavuvi.
Au mwaka gani mvuvi amepata demokrasia ndani ya Kongo? Na uhuru wa mvuvi utapatikana lini? Sasa kwa nini Lobilo inaweza kuachiliwa wala kilima cha Ubwari kinaweza kuwa delese namna gani? Tunashindwa kuelewa kama kule Ubwari wote ni vishambuke au wote ni wajeshi wa serikali. Sababu jeshi wa serikali anafanya vitu yenye kufanana na ulinzi, lakini wao ndio wanakuwa na manyanyaso ambayo yanaweza kufanya vijana wachukue mawazo mengine tofauti na haki yao.
Hadi sasa vijiji vya Ona, Lobilo, Mikelenge, Kivunji sasa vimebaki utupu. Raia wengi wamehamia eneo za Baraka, wengine wamekimbia katika nyanja za juu kuhofia usalama wao. Nikiripotia The JoFa Media, mimi ni Gilbert Wasoki Lubinda.
Na ni kufikia hapo ndipo sina cha ziada. Mimi ni Mwalelwa Mseke Dide na hii ni The JoFa Media. Hadi tutakapokutana tena hewani, nasema usibanduke kabla haujatoa mchango wako ambao ni kusubscribe, kulike, kushare kwa wengine, bila kusahau komenti yako, ili usiwe mwenye kukosa habari zenye ukweli kutoka The JoFa Media. Na wahaga nikisema kwaherini.